Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu na darsa, na wale wote ambao wanafuatana na darasa letu hili kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la hadithi kupitia kitabu Matnul Arba'in an-Nawawiyya, na leo tukiwa tunaondokea hadithi ya 12 ambayo kaipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, na anwani ya hadithi hiyo itabebwa na mlango unaosema al-ishtighalu bima yufidu, kujishughulisha Muislamu na lile ambalo linamletea faida, ima ya kidunia, ima ya kiakhira, ima ya kidunia na akhira. Al-ishtighalu bima yufidu, kujishughulisha mtu na jambo ambalo linamletea faida, ima ya kidunia, inawezekana hata kama haikuenda akhira, ima faida ya kiakhira, ima faida ya dunia na akhira. Al-ishtighalu bima yufidu, kujishughulisha mtu na jambo ambalo linamletea faida. Hadithi hiyo ya 12 katika kitabu Matnul Arba'in an-Nawawiyya, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi hiyo ni kutoka kwa Abi Huraira mwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, min husni islami lmar'i, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu, min husni islami lmar'i, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la yanihi, ni kuachilia mbali yeye jambo lisilompa faida. Min husni islami lmar'i, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu, kwamba Uislamu wake ni mzuri, una thamani. Watukufu Waislamu, hadithi hii min husni islami lmar'i tarkuhu ma la yanihi ina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu inatubainishia sisi kwanza jawamiu kalamihi sallallahu alaihi wasallama, ujumla wa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba ni mafupi, sio msamiati mrefu. Tunapata umuhimu huo. Lakini pia Abu Huraira radhiyallahu anhu yeye ndo amejilazimisha kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akachuma mengi ya adabu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na pia hili kuacha lile ambalo halikuletei faida, halikupi faida, ni sehemu ya adabu anazotakikana awe nazo Muislamu. Na kama tulivyosema kwamba lile ambalo unatakikana uliache muda wa kuwa halikupi faida, sawa iwe ni neno au iwe ni tendo. Sasa kwenye ufahamu wa hadithi hii ni nini hasa tuweze kukizingatia? Kwanza, iqamatul mujtamai alfadhil, ni kusimamisha jamii iliyokuwa ni bora.
ambayo itakuwa inapupia juu ya kuutafuta Uislamu ulio mzuri kutokana na ule ulio mbaya kupitia kulifanya au kulisema neno ambalo halikupi faida. Lakini pia tunapata mafuhumu ima faida kupitia hadithi hii kwamba al-ishtighalu bima la ya'ni tadyi'un wa unwanu dhu'fi al-imani, kujishughulisha mtu na lile ambalo halimletei faida, halimpi faida iliyokuwa ni ya kheri, ni kupoteza muda. Tumefahamiana eh? Unakuwa unapoteza muda kulishughulikia kwake jambo kama lile, lakini pia linakupa alama maalum juu ya udhaifu wa imani yako. Kulifanya jambo au kulisema jambo ambalo halikupi faida, unapoteza muda, lakini pia linakupa anwani ya udhaifu wa imani yako, kwa sababu almuslimu mas'ulun an kulli amalin yaqumu bihi, Muislamu atauliziwa juu ya kila tendo analosimamia kulitenda hilo, sawa iwe tendo kwa upande wa neno au tendo kwa upande wa kitendo. Wa an kulli sa'atin yaqdiha, na atakwenda kuulizwa mwanadamu kuhusiana na kila saa aliyoipitisha, alikuwa akifanya nini, alikuwa wapi. Wa an kulli kalimatin yatakallamu biha, na kwamba Muislamu atakwenda kuuliziwa juu ya kila neno alilokuwa kalisema hilo. Akhairun huwa am sharru, neno hilo ni la kheri au ni la shari. Tusione sisi tunasema tu kwa sababu kama tulivyopita huko nyuma kwamba wahal yakubu nnasa fi wujuhihim ala wahal yakubu nnasa, hakuna kitu kitakachowamimina watu wengi ndani ya moto wa Jahannam, fi wujuhihim, kwa kuangukia nyuso zao au kwa kuangukia kwa pua zao, illa hasailu alsinatihim, isipokuwa ni mavuno ya ndimi zao. Sasa kama tulivyosema, hadithi hii ina umuhimu mkubwa, kwa sababu watu wengi tulivyo sisi tunapoteza wakati. Muda unaoangalia simu ni mwingi kuliko unaoangalia kitabu cha Mungu. Tena unaangalia kwenye simu si kwa lengo zuri, unapoteza muda mwingi na pengine unachuma maasi kupitia pesa zako ulizozichuma kwa shida, ambapo utakwenda kuulizwa umeichumaje, halafu umeitumiaje. Sasa fa idha ishtaghala al-insanu bikulli ma hawlahu watadkhulu fi shu'uni la ta'nihi shaghalahu dhalika an adai wajibatihi, atakapojishughulisha mtu na kila lililo kando yake, neno aseme, kitendo atende, pa mpira ni yeye, pa TV ni yeye, pa draft ni yeye, mambo haya yatamshughulisha kutokana na kutekeleza wajibu wake. Maana anaweza kufadhilisha muda kama huu, anaweza kufadhilisha kuangalia TV, kuna wajibu wa kusoma unampita, na wajibu kadha wa kadha. Lakini vile vile akishughulikia mambo kama hayo, pia alqiyamu bimasuliyatihi, majukumu yake kuyasimamia tamshinda. Muda wa kuwa yeye anaangalia TV, anazungumza upumbavu tu huko kwenye vijiwe usiku huu, pengine anapoteza, anashindwa kusimamia majukumu yake, kwamba muda huu pengine angelikuwekwa msikitini au nyumbani kwake na watoto wake, anawaelimisha, anawasikiliza wamezidisha nini, nini wamepunguza. Lakini kwa sababu ya kushughulikia kila lililo kando yake, sasa utakutia mtu sasa wajibu wake anaupoteza, Majukumu yake anayatelekeza. Sasa mtu kama huyu fakana muakhadhan fi dunya, duniani atakuwa ameshateswa kwa kuandikiwa madhambi, wa muaqaban fil akhira, na akhira atakwenda kuadhibiwa kwa kutiwa motoni. Wa kana dhalika dalilu dhufi idrakihi, na hiyo itakuwa ndiyo dalili ya kujua kwake. Wa adamu tamakkuni lkhalqi wa adamu tamakkuni lkhuluqi nabawi min nafsihi, na kukosekana kabisa kuthibiti kwake yeye tabia za mtume ndani ya nafsi yake. Tumefahamiana eh? Rawa Tirmidhi, amepokea hadithi Imamu Tirmidhi an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala tuwfiya rajulun, alifishwa mtu mmoja mina sahaba, katika masahaba. Faqala rajulun, mtu mmoja akasema, abshir bil janna, furahi, anamwambia yule maiti, furahi kwa kupata pepo. Kumbe mtume anamsikia yule. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, awala tadri, hujui wewe hujui. Falaallahu takallama fima la yanihi, huenda ikawa huyu kasema lile ambalo halimletei faida, na pengine likawa litasababisha hasara kwake. Au bakhila bima la yankusuhu, au kafanya ubakhili kwa lile ambalo hatakiwi kulipunguza. Tumefahamiana eh? Hii ni kuonesha kwamba pana umuhimu mkubwa mtu kuacha jambo ambalo halimletei faida. Mtu anajiwekea mkakati kama darsa kwenye mchezo, ahakikishe saa fulani yuko mchezo wake, yuko kwenye mchezo wake, mpirani, kwenye drafti, kwenye bao, kwenye zuna na ujinga mwingine wa kimichezo. Tena watu hawa wana juhudi kweli kweli. Kama ingelikuwa ni kitu cha kuwaonea choyo, basi ingelikuwa waonee choyo baadhi ya watu. Tumefahamiana eh? Wakati huo usimtafute popote, nenda kwenye kijiwe fulani cha maasi, utamkutia anapoteza muda, kakaa pengine bure tu hivi kama hana kazi. Wakati Umar ibn al-Khattab alikuwa akisema, inni la akrahu, hakika mimi ninachukia, an ara nnasa sabahlala, kuwaona watu wamekaa bure bure tu hivi, kama mtu hana kazi hivi, anaumwa, anafanya mchezo tu. La hum min amali dunya, wao hawako kwenye amali za dunia, kwamba labda wanafanya kazi wapate riziki wale na watoto. Wala hum min amali al-akhira, na wala wao hawafanyi amali za akhira kwa faida yao huko mbele. Watu kama hawa Umar bin al-Khattabi alikuwa anawachukia na alikuwa mara nyingine anawatafuta hasa kuchapa mikwaju wale wote wale wanaokaa kucheza drafti wale. Kwa wakati wa Umar ibn al-Khattabi bao hilo wangelichezea kuni. Tumefahamiana eh? Sababu wale wanasababisha umaskini kwao na kwa wengine. Muda ule wangeliutumia kwa mambo ya dunia, angalau kwenda kulima, kufanya kazi hii, wangeliongeza mbele. Lakini mtu baada ya kutafuta riziki anakaa anacheza draft. Tumefahamiana tena. Kama ni ingelikuwa kuna takwa kwa takwa, kwa sababu hakosekani siku zote kwenye kikao kile cha sheitani unamkutia. Sasa hii ni ishara ya hatari. Ikiwa sahaba huyu anabashiriwa kheri na sahaba mwenzake kwamba abshir bil janna, furahika kwa kupata pepo, lakini mtume anamwambia awala tadri, hujajua weye, fala allahu takallama fima la yanihi, huenda ikawa kazungumza neno lisilomletea nini faida. Na wakati mtume sallallahu alaihi wasallam amesema innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayanu fiha, Yazillu biha fi nnari abada ma baina almashriqi walmaghribi, hakika mja anaweza kusema neno ambalo hata hakulifikiria, kwamba hafikirii kabisa lina madhara kiasi gani, na akawa keshalisema, kumbe kwa neno lile litamtelezesha kwenda motoni chini kwa chini, tena mbali zaidi ya kuliko mashariki na magharibi. Sasa sisi tunaona tu kwamba mtu ana mijineno yake ovyo, anajisemea tu, anakaa mahali ovyo pa kupata madhambi tu, pasipo kheri, pasipo zungumzwa kheri, wasau makazi yoyote ambayo watu watakaa na asitajwe Mungu wala mtume, basi makazi hayo siku ya Kiyama watayajutia, kwa sababu vikao hivyo, ima kikao hicho ni kikao cha shari. Tumefahamiana hapo eh? Lakini pia fiqhi ambayo tunaipata, yani ufahamu tunaupata kwenye hadithi hii, ni mtu kupa mgongo kabisa na kupuuzilia mbali juu ya lile ambalo halimletei faida kwa njia ya kutafuta salama yake na kuokoka kwake siku ya Kiyama. Sasa ndo kama hivyo, maneno ni mengi, mdomo ni nyumba ya maneno, na ukijua hivyo basi utakuwa umepata kheri kubwa, kwa sababu utashughulikia linalokuhusu, hutopoteza wakati, hutotumia akili yako kwa mambo yasiyo ya faida, hutotumia pesa yako kwa mambo yasiyokuwa na faida. Na ukikosa kujua hivyo, basi wewe utaona kila kitu ni kizuri na kiko sawasawa kwa upande wako. Tumefahamiana eh? Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, idha ahsana ahadukum islamahu, atakapoufanya uzuri mmoja wenu Uislamu wake. Idha ahsana ahadukum islamahu, atakapoufanya mzuri mmoja wenu Uislamu wake, fakullu hasanatin ya'maluha tuktabu lahu biashri amthaliha, itakuwa kwa kila jema alifanyalo anaandikiwa kwa 10 mfano wake, ila 700 dhifin, mpaka kufikia nyongeza 700. Wa kulla sayyi'atin ya'maluha, na kila baya alifanyalo, tuktabu lahu bimithliha, huandikiwa yeye kwa mfano wa baya lile pasina kuwa na nyongeza. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo Uislamu wa mtu unapokuwa mzuri, akisema neno basi linaandikiwa 1 kwa 10 na nyongeza mpaka 700. Akitenda tendo basi anaandikiwa kuanzia 10 kwa tendo moja lile mpaka 700. Lakini Uislamu wake utakuwaje kwamba huu sasa ni Uislamu mzuri? Tarkuhu ma la yaanihi. Tumefahamiana eh? Kuachilia mbali lile ambalo halimletei faida. Kwa hiyo tutafupisha sharhi ya hadithi hii ili tumalizie hadithi moja iliyobakia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hadithi ya 12 ya kitabu Matnul Arbaina Nawawiya ambayo kaipokea Abu Huraira, ambayo ina anwani isemayo al-ishtighalu bima yufidu, kujishughulisha mtu na jambo lile linalomletea faida. Na tayari tumeona kwa muhtasari wa sharhi tulivyoisherehesha kwamba mtu yawezekana ikawa neno au tendo likamfelisha, badala ya kuwa ni mwema akawa ni mtu mbaya. Kwa hiyo tujitahidi sana kuchunga matendo yetu, maneno yetu, unalolisema uwe una uhakika kwamba litaleta faida. Usiseme ovyo. Ukisema ovyo basi hiyo ni hatari, kwa sababu watu wengi wataingia motoni kwa mavuno ya ndimi, na ukiwa ni msemaji wa ovyo Basi mengi utakayoyasema itakuwa ni ya ovyo na ni makosa ambayo hulipiwa dhambi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina al-amin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.